Juzi hapa. Kabla ya kuanza kuzidadavua, unazizungumziaje kwanza?
Tuzo sio mbaya, somehow unaona kuna watu zimewatendea haki ya, lakini kuna baadhi ya watu hawajatendewa haki kabisa kabisa.
Hajatendewa haki. Yes. Kwa mfano kama nani ambaye hajatendewa haki katika zile tuzo?
Huwezi ukampa YOUNG Lunya ukamwacha mtu kama Stamina Roma, ni watu ambao wameifanyia makubwa sana hii industry, watu ambao wameifanyia makubwa sana hip hop, sawa.
Yes. Yes.
Lakini pia huwezi ukaenda ukagawa tuzo ukawaingiza watu kwenye nominees ukamwacha mtu kama Jay Melody.
Yes.
Kwangu mimi one of the artists ambao wamefanya vizuri miaka hii ya karibuni, mwaka huu, huwezi ukamwacha Jay Melody, basi usimpe, lakini awe kwenye nominees.
Yes. Yes.
Yeah, kwa hiyo kwangu mimi kuna sehemu amepatia kidogo, kuna sehemu ameteleza, labda kwa sababu ni mwanzo. Mwanzo huwa una changamoto, atajirekebisha.
Okay. Sawa, lakini tumeona kuna malejendari wakubwa sana wa muziki hawajaweza kuingia pale, akiwepo Diamond Platnumz ambaye ameweza kujitoa. Unadhani labda kitendo cha Diamond Platnumz kuweza kujitoa katika zile tuzo kinaweza kuathiri vipi au kikafaidisha vipi kwa mashabiki?
Kuna faida nyingi sana.
Ndio.
Kwanza Diamond ni mkubwa.
Yes.
Ni mkubwa. Unaposema Diamond sasa ingia kwenye zile tuzo, tafsiri ni kwamba hawa kina Marioo waliopata zile tuzo, mwimbaji msanii bora wa kiume hawezi kuipata tuzo kama ile anapoingia Diamond Platnumz.
Yes.
Kwa Diamond Platnumz anapoacha kushiriki tuzo kama zile, ni fursa kwa wasanii wengine ambao ni wachanga, ambao na wao wanahitaji platform ya tuzo kama zile kukuza brandi zao, wakuwe wawe wakubwa.
Okay, sawa. Sawa.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini pia hizi tuzo za kwetu za Kiswahili huwa zina fitina na majungu mengi sana.
Yes.
Kwa hiyo yawezekana Diamond Platnumz ameepuka mtego wa kushushwa.
Nakushusha.
Wa kushushwa kwa sababu wanaoandaa hizi tuzo ni watu, na watu hao wana watu wao.
Yes. Yes.
Kwa hiyo inawezekana kwanza kwa ukubwa aliokuwa nao Diamond Platnumz, amini kwamba ana maadui wengi kuliko Harmonize, kuliko Alikiba.
Yes.
Kwa hiyo kuna watu wanamtafuta sehemu ateleze hata kwa sekunde moja wamwangushe.
Yes.
Mfano tu nakutolea mfano haya. What if kama Diamond angeshiriki katika hizi tuzo alafu akakosa tuzo, tuzo zote akabeba Harmonize, story mjini ingeandikwaje?
Yes. Ni balaa.
Harmonize amgaragaza Diamond Platnumz kwenye tuzo.
Yes, yes. Yeah.
Sasa kuna watu wako kijijini hawaelewi kwamba kuna figisi au hawaelewi kwamba basi Diamond hakustahili kupata zile tuzo.
Yeah.
Wanaelewa kwamba Diamond ameshuka.
Ameshuka, yes.
Huwezi kuwatoa hilo wazo kwenye kichwa chao kwamba kuamini kwamba Diamond Platnumz ameshuka.
Yes.
Umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo kuto kushiriki katika zile tuzo inawezekana ame maintain status.
Ndio. Yes.
Kwetu sisi wasanii mara nyingi huwa tunapewa semina na watu wanaotoka nje. Na semina wanaotupa ni how to maintain your status.
Yes.
Namna ya kulinda status yako ama kuilinda brand yako.
Ndio. Ndio.
Kuna vitu vingine ukienda kushiriki vinashusha brand yako.
Yes.
Si kwa sababu kwa ubaya, lakini tayari umekosa.
Yeah.
Kwa hiyo Diamond kuto kushiriki ame maintain status yake.
Okay. Hapo mwanzo kidogo Diamond alishawahi kushiriki na wasanii wengine wakashiriki, lakini zilibebwa na wasanii wengine bila Diamond kuweza kubeba kama vile Kara Jeremiah. Unauzungumziaje huo mtazamo?
Uko sahihi, lakini mimi nataka kuamini kwamba unafikiri Diamond Platnumz angeshiriki angetoka na tuzo moja?
Ndio.
Sio rahisi. Tafsiri angetoka na tuzo mbili tatu. Kwa hiyo kuto kushiriki kwake kunatoa fursa kwa wasanii wengine.
Wengine.
Marioo amepata tuzo. Huenda Diamond Platnumz angeshiriki tuzo singeenda kwa Marioo. Kwa hiyo ni mitazamo, inawezekana ukawa sahihi, inawezekana mimi pia nikawa niko sahihi. Sio kitu kibaya.
Yes.
Alikiba kushiriki, Harmonize kushiriki sio kitu kibaya.
Yes.
Diamond Platnumz kushiriki na kuto kushiriki, mimi naona ni sawa tu.
Yeah. Yes.
Kwa sababu ni mtazamo wa mtu. Anakuwa amekaa ameangalia faida na hasara, then anaona yeye ni bora akae pembeni.
Yes, yes. Lakini kwa wale ambao wameweza kushiriki na wamepata kushinda, kwa mfano kama kina Nandy.
Hapana, kwangu mimi kwa wasichana ukimtoa Zuchu aliyefanya vizuri sana, anayefuatia kwa kufanya vizuri ni Nandy.
Nandy, yes.
Kwa hiyo Nandy ana deserve. Huwezi ukaniletea msanii mwingine wa kike ukimtoa Zuchu ambaye anaweza kupambana na Nandy. Hayupo. Tunamwona Angela hawezi kupambana na Nandy. Umeelewa? Tunaona wasichana wengi sana bado Wasanii wa kike bado hawawezi kukompiti na mtu kama Nandy.
Yes.
Mtu ambaye anaweza kukompiti na Nandy ni Zuchu peke yake. Yeah.
Sawa. Lakini vile vile tumeona baadhi ya malejendari wa muziki wale wa zamani sana wale akina Mr. Blue na wengine wengine wakiwa na lawama kidogo. Nadhani zinasababishwa na nini hizi lawama?
Labda inawezekana wao kama malejendari hawakupewa ushirikiano mzuri. Kwa mfano wenzetu wa Marekani wanavyoandaa zile tuzo, hata ukiziangalia za BET Awards, utaona malegendi wengi sana wa muziki wanaalikwa katika zile tuzo, katika ile sherehe ya kusherehesha tuzo zile,
Yes. Yes. Yes.
amini zile sherehe za ugawaji wa tuzo. Utaona hata kwenye BET Awards malegendi wengi sana wanaalikwa. Inawezekana hawaendi kuchukua, inawezekana wakawa wanaenda kutumbuiza, lakini inawezekana wakawa wanaenda kugawa tuzo, lakini inawezekana wamealikwa tu kama malegendi kwenda kuwaangalia vijana wao ama wadogo zao namna wanavyofanya kazi.
Yes. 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 Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nadhani kwenye hilo wamewakosea. Walipaswa kuwaalika wasanii wote ambao ni malegendi wakubwa, wawepo tu.
Yes.
Wengine waje kutumbuiza, wengine waje kugawa tuzo. Inakuwa ni njia mojawapo ya kuwakumbuka wasanii ambao bila wao tusingewaona kina Harmonize, kina Diamond Platnumz.
Yes.
Kwa hiyo ukimwalika kuja kugawa tuzo, tafsiri kuna posho, tayari umemkumbuka.
Yes. Okay, sawa sawa.
Ukimwalika akija kukaa pale, basi tayari atakuwepo pale, media zitakaa, zitazungumza naye, tayari anakuwa naye anapata nafasi ya kuwepo machoni mwa watu.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Okay, lakini mara baada ya kuweza kutokea ile scenario tumeona malejendari wa muziki nao wameandaa kitu chao tarehe 14 mwezi wa 5 kwamba watakuwa na tamasha lao. Hii ni kumaanisha kwamba hawajaridhika na kile ambacho kimefanyika katika ugawaji wa tuzo au kuna namna nyingine ambayo unadhani inataka kufanyika hapo?
Hapana, mimi nadhani ni tamasha ni tamasha tu.
Yes.
Inawezekana wamekusanyika kwa pamoja, wamekubaliana, wameona kuna haja ya kuanzisha tamasha, na tamasha siku zote linakuja na pesa.
Yes.
Kwa hiyo inawezekana kuna makampuni wameyaconvince, yameinvest pesa, kwa hiyo na wao watapata chochote kitu. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana, na wala mimi silioni kama ni jambo ambalo limeenda kupinga ama limeenda kuonyesha udhaifu labda wa hizi tuzo zilizotoka. Hapana, naona ni njia mojawapo ya kipato. Wasanii wanatengeneza njia za vipato tofauti tofauti. Kwa hiyo ni jambo la msingi.
Okay. Sawa, katika tamasha hili ambalo limeandaliwa walikuwa wana uzinduzi nadhani siku ya juzi ambapo wasanii walikuwa na jinadi katika mambo mbalimbali. Kuna mmoja kati ya msanii alipanda jukwani akasema labda hawa wasanii wa kizazi kipya wa sasa kuna hali fulani fulani ambao wanaitumia kuweza kuwashusha wenzao.